Hivi ndio vitu ambavyo watoto wamechukua supermarket. Na hii ndio sadaka yangu kwao. Nilikuwa na uwezo wa kwenda kununua vitu na kuwaletea, lakini nikasema no, nataka leo niwachukue wachague vyote wanavyovitaka. Kwa hiyo katika vitu ambavyo wamechagua wanavyovitaka vyote viko hapa na vingine viko pale, nionyeshe. Na vingine viko pale vile pale kwenye box. Watoto, watoto, mmefurahi? Mmeenjoy? Sawa. Sasa ni wangapi hapa wananikumbuka mara ya kwanza nilipokuja? Mnanikumbuka? Nilikuja na akina nani? Eh? Na watoto zangu. Mara ya pili ndio nilikuja na watoto. Mara ya kwanza? Naam? Nilikuja na bodyguard wangu. Leo nimekuja na watu wengine, si ndio? Nikija siku nyingine mtanikumbuka? Au mpaka nijitambulishe? Haya, naitwa nani? Chief Godlove. Mtakumbuka jina? Nani? Sawa. Sasa mimi kesho nasafiri. Leo nimekuja kuaga. Umenielewa? Kipindi kile niliwaambia kwamba mimi nipo, ni ndugu yenu. Kwa hiyo mkiwa na tatizo lolote mtamwambia pale mama atanipigia. Umenielewa? Kwa hiyo kesho nasafiri, naenda kukaa wiki mbili. Nikirudi nitawachukua tena, tunaenda kuogelea, tunaenda kununua vyote tunavyotaka kama leo. Umenielewa? Sawa. Sasa mniombee niende nikafanikiwe ninakoenda. Haya, mniombee. Mmesikia? Mnifanyie ibada nakoenda niende nikafanyaje? Nikafanikiwe. Vitu vyote tulivyochagua vile pale, vingine viko huku chumbani. Nadhani wote mnavikumbuka vitu ambavyo mlichagua pale, si ndio? Basi mbaki salama. Kukiwa kuna tatizo lolote, mama pale atanipigia simu, ana namba yangu muda wowote. Umenielewa? Lakini kingine, kuna kijana mmoja kati yenu alisema niwalipie kingamuzi asubuhi. Mbona mnacheka? Hamtaki kingamuzi? Sawa, basi mama ananitumia namba ya kingamuzi na ataniambia niwalipie kifurushi gani na walipia leo leo. Umenielewa? Basi mbaki salama, mimi naenda. Mama, sawa, nawashukuru pia. Lakini msisahau kuniombea. Umenielewa? Mkiwa mnafanya ibada jina langu nalo mliweke, si ndio? Nikirudi ndani ya hizo wiki mbili nitawachukua, tunaenda huko tunafanya kila tunachotaka. Umenielewa? Haya, basi mimi niwaruhusu, mnaweza mkaendelea na wakina mama pale na kina kaka, mimi naenda. Umenielewa? Bye. Haya, fanya hivi. Asante, bye. Muda wangu sasa wa kocha Njia uliyosema tupite ndo tupite. Yoyote ile ambayo unaona ni rahisi, twende zetu. Kugeuza hapa itakuwa kazi. Labda turudi hivi.
Bora tukapitia kwa mbele.
Poa. Wenzetu. Eh? Sasa laini yangu imezidisha kiwango cha kutoa hela.
Eh, ndio bwana.
Kwa hiyo naombeni twende wote tukatoe pale alafu niwape hela zenu.
Ndio bosi. Haina noma bosi wangu.
Wenzangu.
Pamoja.
Haya.